After day. Huyu abaki mezani tu ndugu yangu Sadeni kuandika namba, si huyu anaingia Kapombe anatoka.
Manake ni hajui, sio kwamba alikuwa anapendelea.
Hajui, na ndio maana nakwambia kina Kefa Kayombo wanaweza wakawa hawana experience au anatumwa kwenda kuwapendelea Simba, lakini huyu Elisa Siu ni mwaka wa 10 kila siku kwenye mechi akitoa anaalika. Na huyu nilikuwa nasikia amepewa nusu finali, lakini wameamua kumpa kwenye mechi ya leo. Na tunavyowajua watu wa mamlaka ya mpira Tanzania, usishangae naenda tena kuchezesha nusu finali. Na Simba si wanasema tunawaogopa. Kama mechi inayokuja kwenye ligi ni sisi na wao, na sisi hatuchezi. Wao watatafuta Yanga yao ya kwenda kucheza nayo, na kama wanadhani tunawaogopa wakashinde kwenye huo mchezo wa Tanzania chukua raha dhidi ya Black Stars, alafu waje tuwaonyeshe namna ya Yanga, hatumuogopi Mpanzu, waje tuwaonyeshe namna ya Yanga.
Unaona wakishinda kwa namna ambavyo wamecheza na Simba, kwa sababu sio siku nyingi tu wanaenda kurudiana.
Kama mwamuzi atakuwa Elisasi, atakuwa anachezesha kwa haki, Black Stars wanaenda kushinda mechi ndugu yangu Saadeni. 60% Black Stars wanaenda kushinda mechi kwa sababu mwamuzi wa leo amewaua Black Stars. Wewe mtu mimi nimekwazika kweli kweli.
Kwenye kikosi cha Singida wameanza wachezaji ambao wanacheza wote timu ya taifa na wazawa. Wewe binafsi unazungumzia?
Nimefurahishwa kwanza, unajua timu kama Singida kuwa na wachezaji ambao ni cream kwenye ligi yetu. Yule Imoro anacheza timu yoyote ya Tanzania. Unapomuona Chemalone anatoa maboko, umemuona kijana leo ametulia. Damaro anacheza timu yoyote, Trabi anacheza timu yoyote, goalkeeper wao anacheza timu yoyote. Singida wana quality ila